Relax.
Baraza Media TV tumevuka mipaka, tumetoka Quebec, Montreal na sasa tuko Ottawa, Gatineau, na kama mnavyoona tumempokea sage wetu wa communauté ya Waswahili hapa Canada. Huyu mzee wetu ni mzee ambaye anaheshimika sana na communauté ya Waswahili hapa Ottawa, Gatineau. Nawaza mtajisikia, atajitambulisha, mtasikia jina yake. Karibu papa, ujitambulishe watu wajue wewe ni nani.
Asante sana Media TV kwa kunipatia nafasi, Baraza Media TV kwa kuweza kujitambulisha.
Baraza Media TV. Ndiyo.
Mimi naitwa kwa jina la mchungaji Billy Lipanda, naishi hapa Gatineau, Ottawa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ninafurahia sana kuona Media TV natualika kwa kuya kutuzungumza, kwa kutuoji, kwa kupenda kufahamu vitu gani viko napita mcommunity yetu.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana papa. Anaitwa Pastor Billy na ni mmoja wa waheshimiwa ama wa wasaje wa community ya Waswahili tuko nao hapa Ottawa Gatineau. Tulipromettre watu wanaotufuata waabone wetu kwamba tutavuka mipaka huu mwaka wa 2020 kuja Ottawa, Toronto na kwenda maprovince zingine. Na yeye tumempokea kama vile sage wa community ya Waswahili. Tutaongea kuhusu mambo ambayo iko nafanyika mcommunity. Tutagusa kwa mambo ya madivorce, tutagusa kwa mambo ya kufunza watoto lugha ya Kiswahili, tutagusa pia kwa mambo ambayo iko kiroho, kama vile yeye amejitambulisha kama pastor. Wewe ni mtu ambaye ni sage ambayo unatumika sana, mafamilia mingi zinakufaire confiance. Wanapokuwa na watoto wao wa kuoesha wanakuita, unakuwa pale kama mshamuka, kama mzee wa community, na unakuwa unaifanya vizuri sana. Nimeshuhudia ma mariage mingi, madote mingi, nikienda napata huko pale ama mzee Haruna Samba iko pale. Sasa kunapotokea hii madivorce zinavuma sana huku Ulaya, Canada, Marekani, Australia na pengine, nyinyi kama wazee wa community huwa mnajisikia namna gani kwa ma mariage zenye mmeunganisha?
Kwa kweli nafurahi sana kwa ile ulizo, na ulizo liko nafasi yake, na hilo ulizo linaangalia mambo yanayopita kwa leo, na hata kila mtu anaweza kujiuliza kwa nini haya yanatokea.
Ndio. Ndio.
Neno linaweza kusema sisi kama washamuka ama wazee wa community, mioyo yetu inavunjika.
Ndio.
Mioyo yetu inavunjika kusema kwamba kwa nini hii inafanyika? Kwa sababu mimi mwenye kuelezea hapa, inakuwa siku mingi nimeoa, na japo nioe tumekuja na mke wangu mwa hii mji, na mpaka hivi tunaishi pamoja, hatuachana.
Ndio. Ndio.
Haiko kusema kwamba katika nyumba yetu hamuna shida, mashida ziko, lakini tunaangalia namna gani tutaitatua sisi wenyewe.
Ndio. Tatu. Ndio.
Lakini wa vijana walio wao hawaendi vile, kukisha kuonekana shida wanasema basi tugawanye tu, kila mtu aende lwake, aende ya kwake njia, na mwingine naye anaenda yako njia, na hiyo haiko sawa, haiko vizuri.
Haiko sawa. Ndio.
Kwa kweli, kwa kujibia kwa ulizo lako, sisi kama washamuka, kama vile wazee, mioyo yetu inavunjika na tunataabika sana kusema kwanza hii ni nini ambayo inatokea katika vijana wetu.
Ndio. Na unapoona ya kwamba ile maharusi zinavunjika vile, watu wameunganishwa, wamefanya harusi miezi 6, mwaka moja, mwaka moja na nusu, wanavunjika, divorce zinakuwa, mnajisikia namna gani? Mnaona kama community inaomba ama mnajisikia namna gani? Na wanapowaita kwenda kuunganisha maharusi zingine huwa mnasita ama mnakuwa mnajisikia namna gani kama wazee wa community?
Kabisa, wakati watu wanapoachana, yule mama mwenye anaenda lwake hatafaidika, na ule bwana mwenye anaenda lwake naye hatafaidika.
Ndio.
Inakuwa sawa ile yenye tunaita kwetu ruhombo.
Rohombo.
Manake ule anahomba itakuwa ni kuhangaika. Leo ule bwana mwenye anaenda atakamata mwingine bibi na havitaendeka. Ule bibi naye ataenda kukamatana na mwingine mwanaume naye havitaendeka.
Wanakuwa kama wanaanza maisha tena ya kwa zero.
Maisha ya zero kabisa. Na wale watoto ikiwa wamekwisha kupata mtoto, ni ule mtoto ndio ataumia.
Anaumia.
Anaumia kwa sasa yake, kukua kwake, hata kuwa na education mzuri kama yenye sisi tulipata.
Ndio.
Sisi wazazi wetu walikuwa pamoja na sisi tunawaiga mfano wao, na ndio kwa maana sisi tunakuwa wanaume, na mke wangu naye anakuwa mama na anaheshimika ndani ya community.
Ndio. Ndio. Na nini inafanya sana wale vijana hizi ndoa za mpya zionekane kama zinavunjika sana huku Ulaya tofauti na kule kwetu nyumbani Afrika?
Unaona wakati watu wanafika huku wanaiga, wanakopie, kwa vile wazima Faransa wanasema kwamba wanaiga, wanapenda wajifunze tabia ya watu wa huku, kwa sababu wazungu leo mnaweza kuoana siku mbili siku tatu anakuelezea sikupendi, naye wakwetu anasema akishafika muhimu mwingine naye anapenda anaiga ile tabia vile ya kusema kwamba niwe huru, bwana hata hawezi kunielezea kitu, na bwana naye anapenda akamate nafasi yake kama vile baba wa nyumba, na hili ndio inaleta matatizo ndani ya foyer.
Ndio. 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 Anaiga ile tabia. Ndio. Ndio. Matatizo. Na nyinyi ushauri wenu kwa familia za Kiafrika ni gani kwa mwanaume na kwa mwanamke, kama vile mzee wa community?
Kama vile mzee wa community, shauri ambayo tunawapatia, wanapaswa kujua kwamba hakuna nyumba yenye haina matatizo.
Ndio.
Kila nyumba iko na shida yake, na wajue kwamba kuitatua wenyewe, wanakaa wanaongea.
Ndio.
Na kitu kile tunaikalaga tunawasaidia sana ni kuelezea kwamba katika harusi ama katika nyumba sherti baba na encourage kukaa na kuzungumza, hapana kutia kitu mroho.
Ndio. Na kuzungumza.
Shida na kuya unaitatua, unaelezea mwenzako wa mimi sifurahi na jambo fulani, na mnasaidiana. Neno la pili, yafaa kuombana msamaha, na kama mnaombana msamaha, ikiwa wewe bibi ndio unamkosea mume wako, sherti muombe, mume wangu nihurumie, nilifanya hivi, niliona ni kuvunja au kufurahi.
Ndio.
Mume naye anaweza kumwelezea mke wangu, bwana mimi nihurumie, na mnaendelea pamoja, kwa sababu msamaha linaondoa mambo yote na tatizo zote katika nyumba.
Ndio. Tulijaribu kufanya sondage kuuliza kwa aba jeune couple, bon, ba marié, banaume balioa hapa dernier hapa nyuma nyuma, banasema ya kwamba babibi wakifika huku Ulaya wakikutanisha hii Canada, hizi nchi za wazungu ni 50-50, bibi 50 bwana 50, na unakutanisha bibi anakamata nafasi ya bwana, bwana anajipata kama iko vile katikati, hajui position yake iko. Eske ile inaweza changia pia kwa kusema kuwe mavurugu kwa mafamilia?
Hiyo kabisa inaleta mavurugu makali. Ikiwa wewe mke unataka kukamata nafasi ya bwana, hiyo si vizuri.
Ndio.
Bwana anajiona kwamba yeye hafai tena katika ile nyumba. Wewe bibi ndio unaonekana kama unafaa. Unakuwa nakuya, bwana anaenda kukazi, anatumika, anachoka, anakuya kunyumba na kuelezea wewe mama, nisaidie hata kikombe cha maji nikunywe. Tunaona mara kwa mara na inaleta huzuni. Bibi hata mpatia bwana yake ile kikombe cha maji, anamwelezea wewe huna miguu ya kwenda kukamata.
Na uko na mikono.
Haona mikono ya kwenda kufungula fridge pale ujipatie mwenyewe.
Hata mkate ukamate frigo, ujipangie chakula na we.
Hata mkate ukamate ukule mwenyewe, ujipangie wewe mwenyewe. Na hii ndio inaleta shida, kwa sababu mke haikamati nafasi yake.
Ndio. Ndio.
Tunaona baba yetu wakati ulikomala Uvira, Kongo, wakati we bibi unamuona mume wako anakuja, unaenda kumkaribisha, unamtilia maji, anaoga, kisha kuoga, chakula ulishatayarisha pale, unamkaribisha baba akikula.
Ndio.
Na baba anakuja kukula, na kisha akisha kukula anasikia kama iko nafasi yake, wanamuheshimisha.
Vraiment. Ndio.
Lakini kwa leo inakuwa ni kupiga teke, ule mume hafai, ule mume hana kitu cha kuweza kuelezea.
Ndio.
Unaona kwamba na wewe unatosheka. Na ingine kitu kile kinaharibisha mabunyumba ya huku ni kuona kwamba Canada inawapatia pesa mingi wamama wakishazaa watoto, serikali inawapatia franga juu watoto, alafu kwa ajili ya zile franka inaonekana kwamba hana tena lazima ya bwana na ataishi tu, hata kama anaachana ataishi tu.
Wa mama. Ndio. Ya bwana anaweza ishi tu.
Anasahau kwamba mkupata yule mtoto walikuwa na bwana, na bwana na bibi wakati wanapokutanana ndio pale walipata ule mtoto.
Alikuwa na bwana. Ule mtoto ndio.
Alafu sasa kumtupilia mwenzako vile si jambo nzuri.
Sio vizuri. Asante sana kwa kujibia ile swali yetu mzuri sana Pastor. Twende ku swali yangu niko nayo ingine ya pili ni kusema ya kwamba sisi Baraza Media TV tunafanya vipindi zetu zaidi kwa lugha ya Kiswahili hapa Canada, na bon, tumeona vijana wengi tumezungumza nao ambao wamezaliwa hapa, wanasema ya kwamba lugha ya Kiswahili kidogo inawatatiza, na wanashutumu wazazi wao, wanasema wazazi hawawafundishi lugha ya Kiswahili nyumbani kwao. Wanapotoka kule mashuleni wanajifunza Kiingereza, Kifaransa, akifika nyumbani ni Kifaransa kuendelea ni Kiingereza, hakuna lugha ya Kiswahili. Lakini wanapotoka na wazazi wao kwenda kwa mikutano kama vile masherehe, mafete, mamariage, madote kukanisa, Wanasikia wazazi wanazungumza lugha ya Kiswahili, wanasema no, vijana wengi wanashutumu wazazi hawafundishi lugha ya Kiswahili. Je, ile ni kweli pasere? Na kama ni kweli, nyinyi wasaje wazee wa community mnasema nini? Kwa sababu tukipoteza lugha ya Kiswahili ni moja ya mila ya Waswahili wanaoishi huko Ulaya inaenda kupotea.
Hilo ulizo ni nzuri sana.
Ndiyo.
Ni nzuri sana na liko nafasi yake.
Ndiyo.
Kwa kweli kama mtu asemi lugha yake, huyo mtu amepotea.
Ni mtumwa.
Ni mtumwa kabisa.
Ndiyo.
Na wakati unapojifunza lugha za watu wengine, Unasahau lugha yako.
Unasahau lugha yako. Unapotea.
Wewe unapotea kabisa.
Ndiyo.
Unapotea na hatujui tutakulogotea wapi.
Ndiyo.
Na hiyo watoto wanashutumu wazazi, kwa kweli viko na sheria. Kwa sababu wazazi wengi wanasema kwamba kufundisha watoto Kiswahili itakuwa ni haya, na nasikia hana wakati ya kukisema. Lakini kwa yule msirimu, kwa yule mzazi anayekuwa msirimu, neno la kwanza ni kufundisha mtoto lugha yake.
Yes.
Lugha yake. Mtoto anapojua lugha yake, ile lugha itamponyesha siku moja.
Ndiyo.
Naona kwamba wakati kule kwetu kulikuwa rebellion. Wakati kulikuwa vita, na ile vita ilikuwa matata. Na tunaona watu wengi walipona kwa sababu ya lugha.
Ndiyo.
Wewe unasema sasa mimi niko mtu wa mtu fulani. Kwetu ni fasi fulani. Ule mwenye anakufunga anasema anataka kukata kichwa. Anakuuliza kama wewe ni mtu fulani, ni sema kwanza lugha yako.
Lugha ya kwenu.
Basi kama huyu kusema Kiswahili, anasema huyu ni mgeni, huyu si mwenyeji.
Ndiyo.
Na unaumia pale.
Ndiyo.
Unaona? Na ndio kwa maana hata huko kwa nchi kwenye tunakuwa huko Canada, sherti uwe nakamata wakati ya kufundisha watoto wetu lugha zetu.
Ndiyo.
Kiswahili ni ya lazima sana. Na mimi nataka kuelezea, nataka kutoa témoignage kidogo. Wakati mimi nilifika hapa Canada, kazi ya kwangu ya kwanza ya kutumika nilikuwa natumika kwa ministère ya Affaires étrangères ya Canada.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nilikuwa nafundisha waambassadeur mbili na waofisi wa immigration ine ambao walikuwa wanaenda Tanzania.
Ndiyo.
Wakapenda kwamba wajifunze kusema Kiswahili.
Ndiyo.
Mimi ndio nilikuwa mwalimu wao wa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Na pale niliona kwamba Kiswahili kumbe ni lugha Ni lugha maana sana.
Ni lugha ya maana sana. Ndiyo.
Wale watu wakasema tuko tunaenda kule na Tanzania ni Kiswahili ndio kinasemewa, na Kenya ni Kiswahili ndio kinasemewa, na kwa kwenda kwamba tukaenda kula itabidi watuulize juu lugha ya Kiswahili.
Ndiyo. Kiswahili. Lugha ya Kiswahili.
Tutasema namna gani? Tutafanya commande ya tunataka kula kivipi?
Ndiyo.
Alors il fallait apprendre, bajifunze lugha ya Kiswahili. Nikawafundisha na pale nikaona kwamba watoto wetu nao kujifunza Kiswahili itakuwa kitu cha lazima, Na labda siku moja watarudia kule nyumbani, watasema na wandugu zetu.
Ndiyo. Ya muhimu sana. Ndiyo.
Na watasema na ndugu zetu, wandugu zetu wanasema Kiswahili. Mtoto kama hasemi Kiswahili itakuwa kwamba mahusiano itakuwa nguvu sana. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya lazima, na ninaencourage wazazi wenzangu wenye kuwa na watoto, mufundishe watoto Kiswahili hata kama tunaishi huku Canada.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana pastor. Na kwa kumalizia, we ni mchungaji, ni pastor, unaongoza kanisa kubwa hapa Gatineau, Ottawa. Na tumeona, tumalizie kwa swali ya kiroho, kwa maana wewe ni mchungaji, taleta ushauri kidogo. Tumeona kwa hii miaka ya nyuma nyuma kuna vijana wengi wameibuka na kuanza kuwa watumishi, wengine wamejigawa kwa makanisa na kuenda kuwa wapasteri, wameanzisha makanisa yao wa miaka 30, miaka 40. Na kwa wale vijana watumishi wa Mungu, wapasteri wa jeune, tuko naona madega sana inatokea, mavideo zinatoka, wengine wako na wa mama, wengine wako na wanashikwa ukoni, wengine wameiba pesa za waamini, wanakimbia. Kama vile mchungaji ambaye umebobea kwa utumishi, ambaye umezekea kwa kazi ya Mungu, ushauri wako ni gani kwa wale wapasta vijana ambao wameanza kazi za Mungu wakiwa wapya na vijana sana?
Asante kwa ulizo hilo. Ni ulizo kabisa liko nafasi yake.
Ndiyo.
Na ni ulizo nzuri.
Ndiyo.
Ulizo nzuri. Kama vile mimi mchungaji hapa katika hii vile yetu ya Gatineau Ottawa, Wapasteri vijana kwa kweli inaleta woga.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama vile umesema, wanakamatiwa ukoni, wengine wanakimbia na pesa, wengine maanake wanafanya madega mbalimbali ndani ya kanisa.
Ndiyo.
Na
Wanabomoa makanisa ambazo zimeshakuwa, wanakuja kanisani wanajifanya ni Wakristo, wanabomoa kanisa, anaenda na baadhi ya Wakristo.
Kabisa kabisa, hiyo inaonekana ni mambo ya huzuni.
Ndiyo.
Na kwa jibu linaweza kuleta kwa hilo ulizo, kwa hilo swali, wale wa vijana ama wale wa pasteur ambao ni wa vijana na wanagawanya kanisa na wanafanya uzinifu na wanafanya mambo mbalimbali yenye inaleta haya kwa kanisa, ni kwa sababu wale hawana wito, hawakuitwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Maanake wale wa pasteur wanajitia kuwa wachungaji, lakini hawamtumikii Mungu, wanatumikia kama vile Biblia inasema tumbu zao.
Tumbo zao, yes.
Na kama mtu haitwi, anapaswa kujifanyisha tu, afanye kwamba iko Mkristo ama iko pasta, kumbe haiko pasta. Wale wanaitwa mbwa mwitu, kwa sababu hana wito wa Mungu, hana apele ya Mungu.
Ndiyo.
Na wakati hana apele, anapaswa kuwa anatumikisha kimwili kusudi wamuone kwamba yeye na njoo pale anakuja kufanya ile madega yote, na hiyo inaleta huzuni kwa kazi ya Mungu.
Ile madega, yes. Ndiyo.
Shauri inaweza kuleta kwa wale wa pastor ambao wako wa vijana na wanapenda wamtafute kwanza Mungu mbele, wapate wito wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati wanapoitwa ni pale wanaweza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati uko mtumishi wa Mungu na uko kijana, sherti uikale na ule mtu mwenye kufanya kazi ya Mungu, uige ile mfano yake. Na tunaona katika Biblia Eli na Elisha alikuwa pamoja. Na watu wengi utaona iko na mtu ule mtu anavumilia, iko naenda anamshindikiza, na iko naenda anajifunza mengi kupitia ule mtu iko pale.
Yes. Mengi kupitia.
Na wa vijana wa leo anapenda leo apate aingie mkanisa, kesho kesho kutwa, sababu vile kitu umesema agao kanisa, anaenda na anaenda kule kwenye anaenda havitasimama, inagabulikana tena.
Agawe Wakristo aende naye nao.
Ni kwa sababu gani? Hakuna uvumilivu
Na kwenda anapata ile baraka, ile mafuta ya ndiyo.
na kwenda napata ile baraka ya ule pastor mwenye kupata. Kwa sisi wenye tulikomaa katika kanisa la Kipentekoste pale Kasenga ama CEPAC, tulivumilia sana.
Ndiyo.
Tunaangalia kisi wazee wanatumika na sisi tunafuata vile vile ile nyayo zao polepole, na leo tunakuwa tunasimamia kanisa hapa katika nchi ya Ulaya.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nitawaelezea wale mapasta wa mpya ama vijana wenye kutafuta kufanya kazi ya Mungu, sherti waitwe na Mungu, wasiitwe na mwanadamu, waitwe na Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanapoitwa na Mungu watatumika kazi ya Mungu vizuri.
Ndiyo.
Na wakati wanakuwa katika kanisa wawe na uvumilivu, wakiiga wale wa pasteur ambao wanaowaongoza.
Ndiyo.
Wengi katikati yao, na ndio kwa maana yuko nafanya madega, hawapendi kuikala chini wajifunze kwa yule mkubwa. Wanapenda nao waitwe, wasimame, waone kwamba ni wachungaji, na japo hapo mambo hayawezi kuendeka, hakuna baraka ya ule pasteur kule kwenye utaenda kuumia tu.
Ndiyo. Hakuna uvumilivu, hakuna baraka. Ndiyo. Ndiyo. Asante sana Pastor. Basi tunaelekea mwisho wa emission yetu, na niambie wafuasi wa Baraza Media TV, tuko Ottawa Gatineau na mzee wetu Pastor Billy. Mmesikia kisi amezungumza, na msisahau kujiabone, comment pia kwa hii chaîne yetu ya Baraza Media TV. Basi Pastor, kama utakuwa na jambo la mwisho la kuongea kwa ajili ya community ya Waswahili wanaoishi hapa Canada, Ulaya, unaweza ukazungumza then tumalize emission yetu
Kwa kweli bwana kameramene, nasema asante sana kwa Baraza Media TV kwa kuya kututembelea hapa Gatineau.
kwa Baraza Media TV. Ndiyo. Ndio, tumetoka Montreal tunakuja Gatineau Ottawa.
Najua njia mrefu sana, saa 2:30 haiko fasili, na tunasema asante kwa kuja kututembelea, na wenye watakuwa nafasi watu wa Ottawa Gatineau, atuka sherti mkuwa unafuata Media TV iko napitisha sana vitu vya community yetu.
Yes. Ndiyo. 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 Asante sana.
Kwa hiyo msiishie hapa, na isiwe mara ya mwisho kuya kutuona na kupenda kujua wazo gani yenye iko napitika katika community, na hiyo itasaidia sana watu, na zaidi mashauri yenye mko naleta itakuwa ni baraka kwa community yetu.
Ndiyo. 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 Asante sana. Asante sana.
Mungu awabariki.
Ndiyo.
Tunasema asante kwa ujio wenyu hapa katika vile yetu.
Asante.
Mungu awabariki.
Asante.
Basi tunafika mwisho wa emission yetu na mtumishi wa Mungu ama sage wetu wa community ya Waswahili hapa Gatineau, Ottawa. Ni mtu ambaye yuko busy sana, ni mtu ambaye yuko busy sana, anaongoza kanisa kubwa kabisa hapa kwa mji wa Gatineau, Ottawa. Ni mtu anatumika na serikali ya Canada, iko na ofisi yake. Wakati mwingine utakutembelea kwa ofisi.
Karibu.
So pia sisi tunashukuru kwa kuitika mwaliko wetu. Najua wewe ni mtu mwenye uko busy sana, lakini tulipokupigia simu ukatuambia hakuna tatizo, Baraza Media TV kujeni. Nimeona mambo mko nafanya ni mazuri, mnaleta community pamoja ya Waswahili, mnafanya mambo mazuri. Basi na sisi tunasema asante kwa kuitika mwito wetu na kufanya hii emission na wewe leo.
Asante.
Asante sana.
Mbarikiwe.
Asante. Bye.
Bye.
Relax.